Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Bupe anauliza, je, lini mkoani Rukwa? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, uendelezaji wa sekta ya viwanda ikiwemo viwanda vya nyama na samaki katika mkoa wa Rukwa na mikoa mingine nchini ni endelevu. Serikali inaendelea na juhudi za kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vipya na uendelezaji wa viwanda vilivyopo katika sekta ya mifugo na uvuvi, hususani viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto ya upatikanaji wa malighafi ya mazao ya mifugo na uvuvi inavyovikabili viwanda vya nyama na samaki katika mkoa wa Rukwa na mikoa mingine nchini. Kwa sasa serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeweka nguvu kubwa katika unenepeshaji wa mifugo pamoja na ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba, kutenga na kuboresha maeneo ya ukusanyaji samaki collection centers, pamoja na minada ya mifugo ili kukidhi haja ya upatikanaji endelevu wa malighafi bora ya viwanda vya nyama na samaki nchini ikiwemo katika mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Spika, aidha serikali inaendelea na juhudi za kukabiliana na tatizo la utoroshaji wa mazao ya samaki na mifugo kwenda nchi za jirani bila kufuata utaratibu ili kukidhi mahitaji ya malighafi katika viwanda vyetu vya ndani. Hivyo nitoe rai kwa wavuvi na wafugaji kuviuzia malighafi viwanda vyetu vya ndani ili viweze kukidhi mahitaji yake. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa mkoa wa Rukwa umepakana na maziwa mawili ikiwemo Ziwa Tanganyika na Ziwa Rukwa, serikali ina mpango gani wa kuanzisha uvuvi wa vizimba katika maziwa hayo ili kupata malighafi ya samaki kwa wingi? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, nilitaka kujua serikali ina mpango gani wa kukiendeleza kiwanda cha Safi kilichopo mkoa wa Rukwa ambacho kilianzishwa na hayati Chrysant Mzindakaya. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kutambua umuhimu wa ufugaji wa samaki kwa njia ya kisasa kwa maana vizimba katika maziwa ya Rukwa na Tanganyika. Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tayari imeshaanza zoezi hilo. Tumeanza katika mkoa wa Mwanza kwa maana Ziwa Victoria, tayari tunafuga kupitia vizimba. Kwa hiyo nitoe wito kwa wataalamu wetu waweze kutembelea kwenye maziwa haya kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge ili waweze kuanzisha ufugaji wa vizimba, ufugaji wa samaki kupitia vizimba katika ziwa Rukwa na ziwa Tanganyika, na kuomba Mheshimiwa mbunge uweze pia kushirikiana nasi ili uweze kuwa kinara katika ufugaji huu wa kisasa wa samaki. Lakini pili, kuhusiana na kiwanda hiki cha Sumbawanga Agricultural and Animal Food Industries Limited kwa maana ya Safi, Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa ilikuwa ni fedha na uendeshaji wa kiwanda hicho ambacho ni kiwanda cha kisasa sana hapa nchini. Serikali tayari imeshaanza kupitia Benki ya Uwekezaji Tanzania TIDB kutafuta mwekezaji mpya baada ya changamoto zilizokuwepo kwa mwekezaji yule wa mwanzo. Kwa hiyo tumeshatangaza tayari kupitia gazeti mwezi huu wa Agosti kupata mwekezaji mpya ili aweze kuingia ubia na waliopo ili kuhakikisha kiwanda hiki kinafufuliwa. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.